Habari za ICS Radio na Obarasa Ignatius.
Ikiwa imetimia saa 6 kamili saa za Afrika Mashariki. Hujambo na karibu katika habari zetu za ICS Radio. Baadhi za taarifa tulizokuandalia ni kuwa hali ya barabara mbovu na utovu wa usalama waathiri sekta ya bodaboda. Biashara ya urembo ya noga mjini Eldoret. Uchoraji na sanaa imekuwa kitega uchumi kwa vijana. Sekta ya usafiri ya kumbwa na changamoto si haba. Watu wa jua kali walalamikia ushuru mkali kutoka kwa serikali. Wafanyabiashara watoa maoni yao kuhusu ushuru na changamoto zao kazini. Na pia tunazo habari za michezo. Habari kamili. Hali ya barabara mbovu katika mji wa Eldoret imekuwa kero kubwa kwa bodaboda wanaotumia wanapotekeleza shughuli zao za usafiri za kila siku. Hii imechangia kuwa na kipato duni. Vilevile, kuhangaishwa na maafisa wa kaunti imekuwa changamoto kubwa kwao wanapotafuta riziki yao ya kila siku. Kunao pia wanaolalamikia utovu wa usalama, baadhi ya bodaboda wakiwa miongoni mwa wanaotekeleza uhalifu huo. Mwanahabari wetu Shama Ruvenda na habari kamili.
Utovu wa usalama, barabara mbovu zenye mashimo na matope na ukosefu wa abiria zimeorodheshwa kuwa changamoto kuu zinazowakumba waendeshaji pikipiki mjini Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu.
Kwa majina ni Kevin Kemei. So nafanya hapa Sugarland Plaza, nafanya kazi ya bodaboda hapa. Kuna issues kadhaa mingi mingi. So kwanza huwa customers hawakuangi sana sana. So kitu ingine, barabara hii yetu ya Eldoret si mzuri vile, kuna potholes kwa njia, unaweza sababisha ajali mingi mingi. So pia magari ni mingi. Kitu ingine pia security pia si mzuri vile, kwa sababu usiku ukitembea na bodaboda kuna uwezekano unaweza jua pikipiki, unaweza uawa ama uweze nyongwa. Pia tena ukiingia huko mashinani, barabara tena ni mbaya. So kuna ile hali ya matope, ikinyesha pia unaangusha abiria, mashida ni mingi bado.
Hata hivyo, mwenyekiti huyo amewarai wenzake kutojihusisha katika uraibu wa dawa za kulevya na kuungana ili kupunguza matatizo na yanayowakumba.
Okay, kwa majina ni Isaac Chepngeno na mnavyojua mimi ni chairman wa hii Sugarland ni Boda Boda Sacco, na challenges nyingi tunapitia, moja yake ikiwa utovu wa usalama hasa sana kwa bodaboda, na ya pili ni kusumbuliwa na makanjo. Wanatusumbua, unaweza pata nini yako ina expire leo na unashikwa unawekwa ndani, utalipa pesa nyingi kuliko ile hata ya pikipiki. Na shida zingine ni hao wenzangu wengi, wengi wao wanatumia hizi dawa za kulevya, na wakitumia hizo kwa control ni ngumu sana. So mi kama mtu wa boda, mi kama chairman wa bodaboda yenyewe, hizo ndio challenges napitia.
Nikiripotia kutoka mji wa Eldoret, jina langu ni Shama Ruvenda.
Biashara mjini Eldoret yanoga huku ikiwavutia watu wengi hususan vijana ambao wamelikumbatia ikiwapa mtaji wao wa kila siku. Biashara hii pia inazo changamoto zake wanazopitia kama kupanda kwa ushuru kutoka kwa serikali kuu, wakirai serikali kupunguza japo kwa asilimia kiasi ili nao pia wanufaike. Mwanahabari wetu Cyprian Olengo amekita kambi katika mji huo, ana uketo wa taarifa kamili.
Naam, nakupata kwa njia iliyo mufti. Nimekita kambi katika.
Na katika habari za michezo ungana naye mwanaspoti Cheruiyot Kevin kwa mengi zaidi. ICS Viwanjani na mwanaspoti Cheruiyot Kevin.
Naam, barabara kabisa mwanaspoti, ni wakati mwingine wa kuangazia yaliyomo viwanjani kama ilivyo ada. Kaza daluka zako na tumakinike. Tuanze wapi? Tunaanza baba hapa nyumbani ambapo mchezaji wa zamani wa Mombasa Elite anayehudumia timu ya vileo ya Tusker Crispin Erambo ameitwa katika kikosi cha timu ya taifa Harambee Stars kwa mara yake ya kwanza, huku timu ya taifa Harambee Stars ikipiga kambi wakilenga kufuzu katika kombe la dunia mwaka wa 2026. Na tukivuka mipaka ni kwamba kocha wa timu ya taifa ya Nigeria Finidi George Ana imani kwamba timu yake itafanya vyema wakichuana na timu ya Afrika Kusini katika mechi ya kufuzu katika fainali ya kombe la dunia mwaka wa 2026. Na huenda defender wa zamani wa Manchester City Vincent Kompany ambaye ni kocha wa sasa wa timu ya Burnley akachukua nafasi ya kocha Thomas Tuchel wa Bayern Munich. Timu hiyo ya Bayern Munich iliweza kumaliza nafasi ya pili katika ligi na kufika hatua ya nusu fainali katika kombe la mabingwa barani Ulaya, UEFA Champions League. Timu hiyo ya Bayern Munich ina matumaini kwa kocha Vincent Kompany ambaye kwa sasa anahudumia timu ya Burnley. Na fainali ya kombe la FA nchini Uingereza itakuwa ikichezwa hapo kesho, huku timu ya Manchester United wakivaana na timu ya Manchester City, hii ikiwa ni dabi ya pili kuchezwa katika fainali ya kombe la FA nchini Uingereza. Mchezaji ambaye ni Harry Jacob Maguire atakosekana katika fainali hiyo baada ya kuugua jeraha, huku Manchester City goalkeeper Ederson Moraes kutoka Brazil akiwa na jeraha pia katika mechi hiyo hiyo. Manchester City wakilenga kubeba taji lao la pili msimu huu wa 2023-2024. Itakuwa ni Manchester City ama itakuwa ni Manchester United? Je, nani atabeba FA msimu huu wa 2023-24? Kufika hapo natia kikomo najulikana kama mwanaspoti Cheruiyot Kevin.
Na hizo ndizo habari zetu za ICS Radio. Ungana nami saa 7 kamili kwa habari nyingi nyinginezo kadri zinapochipuka. Jina langu ni Obarasa Ignatius.
Preview, preview, preview.